Beba sasa hivi nenda nao. Wakatoe kule maelezo. Wote wakatoe kule maelezo. Wakitoka maelezo, hatua za kinidhamu za kiutumishi. Ile nia njema mnaosema jamani, sasa tumepokea mashine hizi mpya. Kuna mtu miongoni mwenu anafikiria namna ya kuziiba. Sasa RMO hili jengo pia ni dogo. Kuruthum, nimeshazungumza hili jambo sana, mapato yenu ya ndani. Maeneo ya msingi kama haya pia fungeni kamera. Hatuna namna sasa, tuna watu ambao ni watu wazima, tumewaajiri, tumewapa mishahara, lakini wezi. Ungeweza kuogopa kibaka wa barabarani, sasa unaogopa kibaka uliye naye kwenye ofisi. Maana sasa hapa sasa ni watu wanabishana, watumishi wale wale wako kwenye salary slip, anapata heshima ya kazi hii, anaamka asubuhi anaoga. Hamna mtu anayeoga kwenda shambani asubuhi. Wote hapa tunang'aa kwa sababu ya utumishi wetu kwenye serikali. Una mshahara wako. Huyu mtu anayeuza hapa akitaka milioni 10 benki, anapeleka hati ya nyumba. Wewe unapeleka tu karatasi ya salary slip, unapata mkopo. Why uende ukaibe? Hata ninyi wenyewe tu watumishi kucheza tu kwamba jamani tucheze mwezi huu shikwa shilingi 100,000, mwezi huu 100,000. Ushindwe mpaka uende ukaibe mashine za kupima mkojo, uibe tepe za kupima HIV, uibe mashine za kuangalia wingi wa damu, what for? Kwa hili chukua hatua saa hizi tukitoka hapa. Chukua hatua, simamisha. Itatusaidia kila mmoja kuweza kuzingatia kwamba mimi ni mtumishi, nikae kwenye maadili. Na niwaombe wazazi ambao watoto ni watumishi, ama kwenye sekta ya umma ama sekta binafsi, mkumbushe mtoto swala la uadilifu. Ndio maana leo kwenye sekta binafsi mtu anaamua kuachana vijana wa Tanzania, hata kama wamesoma vizuri, yuko tayari akachukua certificate ya Mkenya ije mfanyie kazi. Kwa hili sio Utanzania, huu sio utaifa. Huu sio utaifa. Kama tumefika mahala pa kuwa na watumishi ambao unawaajiri, kwanza wanaanza kulalamika serikali haiajiri. Rais ndio mwajiri mkuu, anaajiri watu. Hawa watu akishawaajiri anapeleka miundombinu, wanaiba. Hili sasa ni kitu gani? Tunafubaisha mioyo, lakini tunafedhehesha professionalism yetu. Kwa ni waombe sana RMO, moja, ukaguzi wa vituo vyote vya afya. Wote ukaguzi ufanyike vituo vyote vya afya vya mkoa wa Njombe. Ukaguzi ufanyike hospitali zote za wilaya mkoa wa Njombe. Tuangalie vifaa tulivyopokea, utokaji wake, vilivyopo na ambavyo vimetumika. Hiyo taarifa tuwe nayo. Kama ambavyo hawa watu wa Njombe TC wamefanya auditing. Sasa tufanye auditing ya vituo vyote vya afya, tufanye auditing ya hospitali zote za wilaya, na turudie kufanya auditing kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa. Where possible kwenye baadhi ya zahanati ambayo tumepeleka vifaa. Kwa sababu tusije tukawa na vifaa afu tuna madalali kwenye ofisi za umma. Kwa hilo la kwanza. La pili, mkurugenzi uchukua hatua hapa, simamisha, na hatua za haraka za kinidhamu zifanyike kwa kufuata taratibu zote. Na bahati nzuri dasi huko hapa, wewe ni mkuu wa utumishi wa umma. Na kwenye vikao vya nidhamu ana sehemu? Anayo sehemu? Anayo sehemu. Na vyombo vyenu vya wilaya, ofisi ya DSO, ofisi ya mkurugenzi, ofisi ya TAKUKURU na ofisi ya OCD, vyote vifanye. Lakini vyombo vyetu vichukue maelezo ya wahusika, wachukuliwe maelezo na tujue, na uchunguzi ufanyike. Na vyombo virudi hapa kwa ajili ya kujiridhisha. Vyombo virudi hapa kwa ajili ya kujiridhisha. Kwa hizo hizo hatua zichukuliwe saa hizi tukitoka hapa. Na OCD tukitoka hapa, watu waliotajwa wote beba sasa hivi nenda nao. Wakatoe kule maelezo. Wote wakatoe kule maelezo. Wakitoka maelezo, hatua za kinidhamu za kiutumishi. Tukitoka. Kwa hiyo OCD anafanya ya kwake na anafanya ya kwako, na mtu wetu wa TAKUKURU DBC yuko wapi? Amekuja hapa? DBC. Wewe upashi hata kuonekana, wewe kaa tu hapo. DBC nenda kwenye uchunguzi. Wewe.
Tumepokea tuhuma hizi ambazo zimebainika katika kituo cha afya hichi cha Njombe mjini, lakini kimsingi tunachunguza. Kwa kuna watu 6 ambao tunawashikilia kuanzia hivi sasa. Tutafanya mahojiano ya kina na kupanua wigo kama alivyoelekeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na wale watakaobainika wametenda jinai katika tukio hili tutawafikisha mahakamani mara moja.